Mahakama iweze kufanya kazi zake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Sasa tunashangaa kuona kwamba mwenyekiti anaita presi, anahamasisha vijana waende mahakamani, waende kuiamrisha na kuitaka mahakama kwamba iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti Mbowe. Sasa jambo la kujiuliza, yeye kwanza hana mamlaka hayo, lakini kwa wale wote ambao wanaamini mihimili hii mitatu, bunge, serikali na mahakama, kila muhimili unafanya kazi kwa namna yake. Sasa wanapotaka kuingilia mahakama, maana yake wanaenda kuingilia sheria za nchi yetu, jambo ambalo halikubaliki. Sasa nimwelekeze na nimwambie kwamba ana wajibu wa kutii sheria, lakini hana wajibu wa kuwataka wananchi au vijana waende mahakamani kuishinikiza mahakama. Mahakama ni muhimili ambao unajitegemea, hivyo wamwache hakimu au watu wa vyombo husika waweze kufanya kazi zao kwa uhuru pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini sambamba na hilo, unapoenda kueleza kwamba mnataka afutiwe mashtaka, umejiridhisha vipi kwamba hana makosa? Kwa sababu katika nchi yetu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha siasa, ukiwa raia wa kawaida au mtu yoyote, endapo utakamatwa au utakutwa na makosa, kitu kinachotoa haki na maamuzi ni mahakama. Sasa ukishinikiza mahakama ifute, maana yake wewe unaenda kinyume na sheria za nchi yetu. Nitawakumbusha juzi hapa, takriban miezi kadhaa imepita, tuliona tulikuwa na Mheshimiwa DC wa Hai Ole Sabaya alikamatwa, amefikishwa kwenye vyombo vya sheria na Chadema walishangilia, wakaipongeza mahakama inatenda haki. Kwa nini leo Mbowe amekamatwa na wao wanaanza kusema Mbowe anaonewa? Wasiwe na double standard. Yoyote anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria endapo itathibitika ametenda yale makosa. Sasa makosa yapo mahakamani. Leo unasema watu waende kushinikiza mashtaka yafutwe. Huu ni utovu wa nidhamu kwa mihimili hii ambayo inasimamia sheria. Hivyo nimtake ndugu Pambalu aachane na mambo ya kitoto na siasa ambazo zimekosa hoja, aache vyombo husika vidili na watu kadri ya makosa yao. Mwisho wa siku vitatoa hukumu na tutaujua ukweli upo vipi, lakini sio kushinikiza mambo ambayo yanakinzana na sheria za nchi yetu.